Cheti cha usajili na leseni ya kiwanda ziko kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ya utoaji wa leseni na usajili wa viwanda vya taifa, sura ya 46 ya mwaka 1967. Nyaraka inayotolewa kwa wamiliki wote wa viwanda ambao mtaji wake uko chini ya shilingi milioni 100.
Okay.
Yaani kwa maana kwa mujibu wa sheria.
Hiyo ni cheti sasa. Okay.
Kwa maana cheti cha usajili kinatolewa kwa wenye viwanda wadogo kwa mujibu wa sheria. Mtaji wao hauzidi milioni 100. Mpaka hapo umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Sasa ukaenda kwa leseni ya kiwanda kwa mujibu wa sheria hii ambayo ni sehemu ya 4 inasema wanaostahili kupewa leseni ya kiwanda ni wenye viwanda vya kati na vikubwa. Sasa wenye viwanda vya kati na vikubwa ni wakina nani hao? Wenye viwanda vya kati na vikubwa ni wale wote ambao mtaji wao unaanzia milioni 101 na kuendelea. Hao wote wanapewa leseni. Kwa hiyo kumbe viwanda vidogo na viwanda vya kati na vikubwa kinachowatofautisha ni aina ya nyaraka, jina lile linalotolewa. Hawa wanapewa cheti cha usajili, hawa wanapewa leseni ya kiwanda. Unapofanya shughuli ya kiwanda lazima usajiliwe. Sasa umeuliza ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza, lazima unapotaka kuanzisha kiwanda zingatia eneo. Eneo ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna sheria na miongozo mingine ya nchi inatutaka tunapofanya shughuli za viwanda tuwe katika maeneo rasmi, maeneo tengwa kwa shughuli za viwanda. Hiyo ni sharti la kwanza. Baada ya kuhakikisha una eneo, ushapata eneo, unatakiwa usajili jina la biashara au usajili kampuni. Hiyo iko ni kigezo cha pili. Kwa lazima uwe na usajili kampuni au jina la biashara. Lakini ya tatu sasa, baada ya kusajili au kampuni au jina la biashara, utaingia tena kwenye akaunti yako hiyo hiyo ya ORS. Utaenda kwenye sehemu ya industrial license. Pale ukiingia utaenda kwenye sehemu imeandikwa issuance of certificate stroke industrial license. Utakliki pale, itafunguka online form. Ile online form ikifunguka pale unatakiwa uijaze kwa usahihi. Kuna maswali hapa ni rafiki sana. Unaulizwa kwamba taarifa zako za msingi, kiwanda chako kinazalisha bidhaa gani, wafanyakazi ni wako wangapi, jinsia kama ni wa kiume na wa kike wako wangapi, na vitu kama hivyo, level of investment, mtaji ni shilingi ngapi ulioingiza pale, na vitu kama hizo. Ni online form itafunguka na wewe utaijaza.
BRELA,